Falaitaka tahlu walhayatu mariratun walaitaka tarda walanamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwud falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Alisema mmoja katika al-arifati billah, wanawake waliokuwa wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kitu chochote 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 kiwe kizuri kuliko vyote, lakini hakifiki utamu na uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laitaka tahlu wal hayatu mariratu, maisha kwangu hayana thamani yoyote. Ukiwa mtamu wewe, kila kitu kingine kwangu sio kitamu wala sio kizuri. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, na ukiridhika wewe Mola wangu, wakasirike ulimwengu mzima, mimi sijali, Mola wangu ameniridhia. Hizo radhi zako ndizo ninazozitafuta mimi. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, kilipokuwa mbele yangu kwako wewe kumejengeka vizuri, baina yangu na baina yako wewe kumeimarika, basi mimi sijali. Laita alladhi bainaka wa baina baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu, hata kukiwa kati yangu na waja wako walimwengu wako kumeharibika, kumebomoka, kumevunjika, kama mimi na wewe mawasiliano yetu ni mazuri, yamestawi, mimi hakuna kinachonijalisha chochote. Anaisema idha sahha minka alwuddu falhayyin, ikiwa kweli mapenzi una na mimi nimepata kupendwa na wewe kuliko mtu yoyote, basi kila kitu kwangu ni sahali, si dunia si chochote. Falkullu hayyinun, chote unachokiona ni sahali mimi kukifanya maadamu nimeridhiwa na napendwa na wewe. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila unachokiona kiko juu ya mchanga, mimi nakiona ni mchanga tu, akiwezi kikanichukua mpaka kikaniteka kikanifanya maharibiko kati ya mimi na Mola wangu, eti kwa sababu ni kitu kizuri. Ni mchanga tu kilichokuwa juu ya dunia. Huyu alijua kwamba hakuna chenye faida, hakuna chenye kumsogeza mtu kwa Mola wake isipokuwa kuitikia amri ya Mola wake.